Of course ni exclusive interview na Ayo TV, na kama utakumbuka siku ya tarehe 10 Disemba ni siku ambayo mtoto Hamisa aliiona dunia. Mtoto Hamisa alikuja duniani na siku ya leo timu yake wameamua kushare naye keki ya pamoja, wamekata keki. Sasa tunayo exclusive ya kuipokea kutoka kwake, ni amewaomba au amefanya kama surprise ama imekuwaje? Hamisa, mambo?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko salama.
Hongera kwa mwaka mwingine.
Asante.
Da, bwana, hicho ulichokufanyia kwanza imekuwaje? Ni kama surprise ama ulikuwa na taarifa nacho, mliplani mkaona mfanye siku ya leo?
Unajua jana ambayo ndio ilikuwa siku yangu kabisa ya kuzaliwa, ndo kitu ambacho nilikuwa nakijua kwa sababu tulienda Kisarawe, tukaenda kwenye orphanage and then tukarudi. But this today I had no idea, sikujua kabisa. Imekuja kama surprise and I'm very grateful. Unajua kuna watu wanakupenda kwenye mitandao na kuna watu wanakupenda. You understand? Wanakupenda sana. Kwa hiyo sio kila mtu anapata bahati hii hapa ambayo nimepata mimi. Na kusema kweli sina cha kuwalipa zaidi ya kuambia tu kwamba nawapenda sana, sitowaangusha. Najua mimi binadamu naweza nikateleza sehemu moja ama nyingine, lakini ni kwamba nitajaribu kadri ya uwezo wangu kutoa disappoint, na nitaendelea kuwapenda na kuwathamini, na nawashukuru sana kwa kunichagua mimi na kwa kunipenda.
Okay. Sawa, kuna zawadi zozote labda amekupatia ambazo hatujaziona?
Nimeshapata zawadi tangia jana na leo na nashukuru sana, na yani hii kwangu mimi it's more than anything I could ever ask for, kwa sababu mi sio mtu sana wa sijui wa sherehe, wa birthday parties, na mara nyingi huwaga nakuwaga siko nchini kwenye birthday yangu, but this is like the second time or the first time in so many years that niko da.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru sana. This is so beautiful, it's so nice. Hivyo.
Sawa.
Siwezi kuongea sana, but I'm very happy. So sitaki ku get emotional, yeah. So I'm trying, yeah.
Hongera.
Asante sana.
Hongera sana. Siku ya jana tulikuwa umeshare na wale watoto ambao tena kule Kisarawe. Si mara ya kwanza ile ya mwanao ulifanya hivyo na timu Misa wakajitokeza. This time inakuwaje mpaka unaona hawa watoto tu ni guse hawa watoto na hii na connection ya wewe kwenda kufanya vile na Jokate, ilikuwaje? Uliamua tu mwenyewe direct kwenda kufanya hivyo kwa mheshimiwa au ni kitu mliplani before?
Unajua kwanza kabisa mimi ni mama, nina watoto wawili. Na ukiwa kama mama unakuwa na mapenzi fulani hivi ambapo unakuwa unajua kuna watoto wengine wako. Kama kwenye siku zao za kuzaliwa ama sikukuu hizi Christmas niseme, ama yani vitu vingi ambapo wao wanakuwa hawasherehekei kama watoto wengine kwa sababu hawana wengine wazazi, wanakaa katika vituo hivyo vya kuwalea. Kwa hiyo mimi yani nakuwa nani, hata kama ni yani nakuwa sijisikii kama na, I always feel like kama kuna kitu kimemiss, kwa sababu sawa tunasherehekea maisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vipi kuhusu wao? Nani anawafanya watabasamu? Yani kwa hiyo I always have to, yani na I feel like niko hivyo. Sina uwezo mkubwa sana, ningekuwa nao nadhani ningekuwa naweza kufanya vingi na zaidi na zaidi, lakini for now yani mkono wangu na mikono ya timu yangu ndo inapofikia. Kwa hiyo tunajikuna tunapoweza kufikia, lakini inshallah kadri siku inavyozidi kwenda tutafanya zaidi na zaidi. Na sio naendaga mara nyingi sana, yani sana sana sana. Kuna vituo ambavyo nawatumiaga wengine hata luku wananipa tu namba zao natuma. Kuna hivyo, yani kuna vitu vingi ambavyo sometimes sisi Waislamu najua sio kila saa ambayo unaenda kusaidia basi lazima nionyeshe, siwezi.
Onyesha.
Kwa hiyo ndio maana ikiwa kuna siku muhimu kama maybe nina birthday za watoto wangu, mimi hapa birthday yangu, then I feel like it's okay kwa sababu everybody knows I'm celebrating something. Yeah.
Safi sana. Na mmeshafikiria chochote na hii timu yako kuanzisha foundation? Maana na yenyewe muonekano watu wanakuunga mkono, labda muendelee kusaidia zaidi na zaidi.
Yeah, bado tuko katika program nzima ya Mobetto Foundation, unakumbuka? Yeah, na iko kwenye process. Siwezi kutoa vitu vingi sana for now, but then tuko katika process and inshallah itakuwa kubwa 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 na zaidi. Yes.
Okay. Na wewe mwenyewe binafsi umejizawadia nini? Tunaona umetoka Marekani hivi karibuni.
Mimi yani ngoja nikwambie kitu, huu ni yani mwaka, unajua sisi ambao tumezaliwa Disemba unakuwa unahisi kama ndo unafunga mwaka ama unamaliza mwaka. Kwangu mimi I feel like nina kila kitu ambacho nimewahi kutamani ama nimetamani niwe nacho kwa mwaka huu. So I feel like kila kitu ambacho nimewahi Kukitamani kwa mwaka huu nimekipata. Hamisa wa leo sio Hamisa wa miaka kama labda 10 iliyopita niseme. Sikutokea katika sijui maisha mazuri sana, sikutegemea sijui siku moja nitakuja nitanunua gari kwa pesa yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo imefika wakati kwamba hata kama unajua kuna mtu ambaye anaweza kuona kwamba labda sina kikubwa, lakini mimi hapa nina zaidi ambacho nimewahi kumuomba Mwenyezi Mungu niwe nacho. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Safi, umetutajia gari, umejinunulia gari aina gani?
Toyota Vanguard.
Thamani yake ni bei gani?
Milioni kama nyingi sana. 30 kwenda mbele kwa nyingi sana. Sitaki kutaja the exact price, yeah.
Safi sana, safi, hongera kwa hilo. Kuna mambo mengine matatu unayakumbuka mwaka huu unamshukuru Mungu umeyafanya wewe kama Hamisa unajivunia nayo ya mafanikio?
Yeah, mengi sana. Mwaka huu nimeweza wakati mwaka jana unaisha, like when last year was ending, nilikuwa ndo niko katika safari yangu ya kufungua duka langu la nguo Mobetto Styles, na mpaka sasa ninafanya vizuri sana zaidi hata nilivyokuwa nategemea. Kwa hiyo nashukuru kwa hiyo. Nashukuru nimeweza kuona watoto wangu wanazidi kuendelea kwa umri mwingine, wanaongeza mwaka. Nimeshukuru, kuna kitu nashukuru siwezi kukitaja. Ninashukuru kwa biashara zangu zinaenda vizuri, nashukuru kwa ubalozi naopata. Kwa hiyo ninashukuru sana. Yaani ni kama nilivyosema mwanzo, nimepata ama yani ninapata ama nimepata zaidi ya kile ambacho nimewahi kumwomba Mwenyezi Mungu. So I'm very grateful.
Sawa, na watu wengine wanaweza kujiuliza unasherehekea birthday, yule baby wa Marekani yuko wapi?
Au namba ni pass. No comment.
No comment.
Yeah.